Sasa nisisitize elimu kwa watoto wetu pia. Watoto hawa nawapongeza vijana wetu hao, lakini wapo wenzao watoto wetu hawa wako majumbani hadi leo hatujawapeleka form 1. Mpaka jana tumekuwa na 70% ya wale tuliowachagua kuingia form 1, wengine bado hatujawapeleka. Chonde chonde tuwapeleke. Na bahati nzuri katika hili, waheshimiwa mahakimu, ipo sheria namba 25 ya mwaka 72 au 75 kama sikosei, inasema mzazi mwenye mtoto mtoro apelekwe mahakamani, na waheshimiwa mahakimu watakuja kuchambua wakufanyeje, lakini na hakika adhabu ipo. Na mimi nilishatangaza ndugu zangu, changamoto pengine uchumi wako umeyumba, nikasema tuwapeleke watoto katika mazingira hayo hayo walionayo. Kama hujafanikiwa na jambo ambalo la aibu pia, tusijivunie hilo kwamba sasa mkuu wa wilaya au serikali imeruhusu tuwapeleke watoto hawana viatu. Ni aibu yako, na mtoto wako pia hatapata elimu ya maana, kwa sababu akifika kule anaangalia viatu vya wenzake, wenzake wanaelewa huko, yeye anaangalia viatu vya watoto wenzake. Sasa tuwapelekeni, pamoja na mapungufu yaliyopo, nasema tuwapeleke. Kuanzia wiki hii tutaanza kuchukua hatua kwa wazazi ambao wanasuasua katika hili, kwa sababu sisi tunasema hakuna vikwazo. Serikali ya awamu ya 5 imeondoa michango yote. Sasa wewe kumnunulia uniform mtoto na madaftari na kumpeleka nalo ni jambo gumu, ili hapana. Naomba niwakumbushe kupitia mkusanyiko huu ya kwamba tutawapeleka mahakamani. Kabla hatujafika huko, basi naomba tuwapeleke watoto shuleni. Jambo la pili, ndugu zangu, hali ya hewa mnaiona ilivyo. Kupitia mkusanyiko huu nisisitize na tuwasiliane, na najua kuna waandishi wa habari hapa. Mvua zinaendelea kuja kwa taarifa za hali ya hewa tulizonazo. Sasa maafa yasitukute kana kwamba hatukujua. Tuendelee kujihami. Mpaka ninavyozungumza hapa kuna maafa mengi sehemu mbalimbali ndani ya wilaya yetu. Nyumba zinaanguka, tumepoteza maisha. Hata jana tumepoteza watoto wawili wameangukiwa na majumba. Kwa ndugu zangu, tujihadhari. Tujihadhari na tuwasiliane sisi wote hii habari. Mvua bado zinakuja nyingi. Tuna changamoto sasa hivi, barabara zimekatika. Watoto wetu tuwasihi, wanakwenda kwenye shule ambazo pengine lazima kuvuka kijito. Pengine hata azima yangu ya kudhibiti utoro itakwama, kwa sababu sitaki tuwaambie watoto waende shule wakavuke mito ambayo imejaa. Tuwatahadharishe, ukikuta maji ni mengi usivuke, rudi nyumbani. Maisha ni muhimu zaidi kuliko hiyo elimu. Basing'ang'anie kuvuka mto maji yamejaa afu maji yakamchukua. Tuwaambieni watoto, tutahadharishane wenyewe kwa wenyewe, lakini tutahadharishane. Nilishatoa tahadhari ya kwanza tarehe 23 mwezi wa 11 ya kwamba tuhame kwenye sehemu ambazo ni hatarishi. Lakini bado ndugu zangu wananchi tunaendelea kukaa humo. Lakini bahati mbaya sana mwaka huu tu ni kwamba mvua zimezidi kiasi kwamba hata sehemu ambazo ziko kwenye muinuko kidogo na zenyewe zinatitia. Sasa hii iko nje ya uwezo wetu wote. Uwezo wetu tulionao sasa hivi ni kuchukua tahadhari ya kuondoka kwenye nyumba hizo, nenda hata kwa ndugu. Sisi kama serikali hatujaandaa sehemu hata tutakusanya watu wote hao. Ninavyozungumza hivi nyumba zaidi ya 400 zimeanguka. Tutaweka wapi watu wote hao? Lakini sisi ni Watanzania, baba wa taifa alitengeneza ujamaa. Sisi ni wajamaa, tunaishi kwa ndugu na jamaa. Ndio maana tunaitana ndugu ndugu. Twendeni tukatafute makazi mengine mahali pengine.